Bwana Suleiman bwana, kuna jambo alinieleza. Alinifuata akanieleza, japokuwa majambo yenyewe yanashtua alafu yanafurahisha.
Unajua nyinyi mlienda njia panda.
Hamna mama, kwanza dada zangu wako wapi? Kawaida sana. Dada zangu wako wapi?
Wapo.
Wapo. Huyu mkubwa sina uhakika, lakini hao wadogo wapo.
Nani Sabia? Sabiha.
Kaka.
MJN huku. Mbona Faima kama yupo hapo na Bituni? Shaka mama,
Wewe ndio liko sawa kweli.
Iko sawa kwa mwenyewe kwa sababu mwenyewe nilishtua hivi hivyo. Kaka. Changamka tena.
Sasa mkae mnashangaa shangaa nini wakati mmeitwa?
Ah, mzima.
Salama.
Um, kama nilivyoambia mama zangu na vile wadogo zangu wameshafika hapa, si mbaya sasa tukaanza kuongelea swala hilo, kwa sababu kama nilivyoambia linashtua ila linafurahisha. Na kwa kuwa jambo lenyewe nilielezwa na ndugu yangu hapo Bwana Suleiman na nimekuja naye leo, si mbaya nikamruhusu pia akawaambia nyie, maana nisionekane na upiga mwingi bure. Bwana ni mruhusu mwenyewe. Baba, kazi kwako. Asante ndugu yangu.
Bwana Kistovi Suleiman.
Karibu sana.
Karibu baba.
Asante mama. Bwana Sigwa, mama zangu, huyu upande wangu wa kushoto hapa anaitwa Bulaya. Ni kijana pale Kitini. Tuko naye kijiji hichi hichi. Pia shughuli zake ni tunasema matofali bondeni huko. Sasa jana alinifuata na taarifa ambazo alinipa. Pia hizo taarifa alizoniletea nikamuuliza maswali kadhaa, akajibu vizuri tu. Nikaona basi sawa, kutokana na pale mimi kwa Bwana Msigwa familia yake niko nao vizuri, tutaenda tutaongea nao alafu tutajua tunafanya nini. Na tumekuja hapa kidogo tushamgusia gusia blaza, lengo la zungumzo.
Karibuni sana. Taarifa gani sasa?
Taarifa ambazo tumezileta, ndugu wa Bulaya, kuna binti amempenda hapa nyumbani.
Afu Msigwa wewe, nyumba hii
Mungu
Kakurusha roho, katupaisha nafsi zimehama. Eh?
Kama nilivyoambia, nimwambia kabisa.
unajua dada, mimi nilikuwa nishafika mbali,
Mimi nilikosa amani kabisa.
yaani unajua sielewi, nikajua hii shida tayari ishatibua huko.
Hamna, hamna
Cha utundu.
Ah, si unamjua mwenyewe mwanao alivyo.
bwana, hamna. Tuendelee baba. Ndugu zangu, mama Msigwa, binti ambaye amempenda kwa familia yenu ni binti yenu Sabia.
Mimi naomba nikuulize kwanza, anamfahamu huyo Sabiha?
Sawa sawa. Kama nilivyoongea kwamba kuna maswali nilifanyaje, nilimuuliza pia akajibu vizuri tu kwamba yuko tayari kwa hali aliyo.
Na anaijua shida ya Sabiha?
Sawa kabisa. Labda kwa kuongezea hapo mimi, kwa kuongezea hapo labda tumruhusu mwenyewe aweze kuongea.
Hapa tuna mabinti watatu, labda atuonyeshe huyo Sabiha ni yupi.
Huyo hapo. Anamjua. Anamjua. Anamjua.
Baba.
Asante mama. Baba,
Mwenyezi Mungu akubariki sana baba. Ubarikiwe sana.
unamjua vizuri Sabiha?
Namjua vizuri tu.
Unajua na shida zake Sabiha?
Hana shida.
Kupenda pia mpenzi